Ebana, jinsi unavyoona si mashabiki wa mpira wa miguu au wale ambao walihudhuria sherehe fulani, bali ni wananchi ambao wamejawa na ghadhabu maeneo ya Nakuru. Duru za kuaminika zinasema kuwa maafisa wa polisi walikuwa wametinga katika maeneo ya Nakuru kumtia mbaroni mshukiwa fulani ambaye gatuzi kumtia mbaroni mshukiwa fulani ambaye alikuwa amekita kambi maeneo ya Nakuru. Sasa wananchi walikuwa wamejihisi ya kuwa hii ni utekaji, kwa maana kuna visa vingi vya utekaji ambavyo vinafanyika humu nchini, na duru za kuaminika zinasema kuwa maafisa wa polisi ndo wanahusika na visa hivi vya utekaji, lakini vitengo vya usalama humu nchini vinasema kuwa wao hawahusiki na utekaji ambao unaendelea humu nchini. Na vile vile Rais William Ruto amepaza sauti na kusema kuwa vyombo vya usalama havihusiki na utekaji. Sasa hali hii imewaweka pabaya maafisa wa polisi ambao wanajukumika kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kulingana na usalama wa wananchi. Sasa ukiangalia vizuri, wananchi wengi wanaamini ya kuwa utekaji ambao unafanyika haufanywi na serikali ama vitengo vya usalama humu nchini, na ndio kwa maana wanajaribu kuwakinga wale ambao wanatiwa mbaroni na maafisa wa polisi, ndio angalau wawajibishwe kisheria. Kwa hiyo vitengo vya usalama vitakuwa na kazi ngumu zaidi katika majukumu yao kuhakikisha kuwa wamewawajibisha ambao wanajihisi ya kuwa wametekeleza uhalifu humu nchini. Kwa hiyo visa vingi vimekuwa vikifanyika humu nchini, vijana kutekwa, wengine kuachiliwa, wengine kuuawa na wengine bado hawajulikani walipo. Kwa hiyo wananchi wanajihisi ya kuwa vitengo vya usalama humu nchini wameshindwa kuwajibika na vile vile wanazingua. Hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.